Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunao watu wengi ndani ya makanisa ambao wanasema kabisa, ukimuuliza, je, umeshampokea Roho Mtakatifu? Anasema, mi bado sijampokea. Anasema hajampokea Roho Mtakatifu kwa sababu hajanena kwa lugha. Anasema sijampokea Roho Mtakatifu. Wengi ana miaka 10, miaka 5, miaka 7, 8 kanisani, lakini jibu ni hili hapa. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 3. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Hapa mtumishi wa Mungu Paulo anatufundisha ya kuwa hakuna yeyote anayeweza kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa tu awe amehimizwa na Roho Mtakatifu. Huyu anayeongozwa na Roho Mtakatifu anaweza kusema Yesu Kristo ni Bwana, lakini anayeongozwa na Roho Mtakatifu hawezi kusema Yesu Kristo ni pepo. Hawezi, hawezi. Sasa kwa kuwa anayesema Yesu Kristo ni Bwana ameongozwa na Roho Mtakatifu, huwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu kama hujampokea. Kwa sababu maandiko yamesema, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake na kukaa kwake, na Baba atakaribishwa na Mwana atakuwepo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amekiri Kristo kwamba ni Bwana na ni Mwokozi wake, tena wengine mpaka wamebatizwa Bwana, wapendwa, ni kwa sababu waliongozwa na Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Semeni amina. Kama hajaongozwa na Roho Mtakatifu, nani anaweza kukiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi? Nani? Nani anaweza? Lakini kama umeongozwa kwa sala ya toba na Yesu Kristo umekiri kwamba ni Bwana na Mwokozi, maanake umempokea tayari. Lakini wapendwa, kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni mambo mawili tofauti, watu wanachanganya. Kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, hatimaye kujazwa. Sasa ukishampokea Roho Mtakatifu, maana yake umemkiri Kristo kama ni Bwana Mwokozi, ndio hapa anafika mahali sasa anasema tafuteni, utafuteni upendo. Haleluya. Utafuteni upendo. Ukishautafuta upendo, wapendwa, karama za rohoni zinapokuja, wapendwa, na kunena kwa lugha kumo. Ndugu zangu, nimeandika hivi. Wakristo wengi ndani ya kanisa, ndani ya makanisa yetu, wenye miaka mingi, 10, 20 au zaidi, ukimuuliza, je, umeshampokea Roho Mtakatifu? Wengi watakujibu bado. Wanao sababu ya kusema hivyo, kwa kuwa hawajui tofauti ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tena sababu nyingine ni kwamba hawajanena kwa lugha tangu leo. Na mpendwa, unapaswa kujua kwamba kwanza Mkristo hupokea Roho Mtakatifu, ndipo baadaye kutaka sana karama za rohoni. Ukiyatimiza yaliyoandikwa kuhusu upendo, hayo mambo 14. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, zaidi sana mpate kuhutubu. Ukiyatimiza hayo, kwa kweli utapokea nguvu za Roho Mtakatifu bila shaka. Wapendwa, hebu twende ndani zaidi, twende ndani zaidi. Unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza kujazwa na kutokewa na moja katika mambo haya matatu. Wapendwa, ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukatokewa na mambo haya matatu ambayo nataka nikwambie. Sio lazima ya kutokee yote, moja kati ya hayo au yote katika hayo. Nayo ni haya, nimeandika hivi. Unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza kujazwa na kutokewa na moja au mawili au yote katika matokeo haya matatu. Unaweza kububujika, moja. Unaweza kunena kwa lugha, mbili. Halafu unaweza kuhutubu. Unaweza kububujika, unaweza kunena kwa lugha na unaweza kuhutubu. Wapendwa, jambo la ajabu watu wengi hawajaelewa. Hebu tuanze na kububujika. Kububujika ni nini? Kububujika, mtu anapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu anaweza akabubujika. Kububujika ni maombi ya maombolezo ambayo mtu huonekana anatoka machozi, lakini moyoni akiwa mwenye furaha ya ajabu. Hajapigwa wala hajaibiwa pesa, kama ni mwanamke hajapewa talaka wala halijamtokea lolote lile. Lakini maombi ya kububujika yanaweza kumtoa machozi Mkristo kwa sababu ya kwanza, Roho Mtakatifu anapomtembeza katika ulimwengu wa roho, kumuonesha maovu na mateso yanayotokea duniani, ubakaji, uuaji, kutupa watoto wachanga na mengine mengi yanayofanyika, vita mahali mahali, watu wamo katika shida. Roho Mtakatifu anaweza kumtembeza mtu kama video, anampeleka huko na huko kuona matukio hayo, na hatimaye mtu akatoa machozi. Anatoa machozi hapa, lakini ndani yake ana furaha. Na mtu wa namna hii hataki kumaliza. B. Roho Mtakatifu anapomwonyesha utukufu wa Mungu na kumkumbusha matendo makuu ya ajabu aliyokwisha tendewa yeye mwenyewe, mwombaji huyu ndipo furaha inakuwa ya upeo wa juu sana. Hapo machozi ya furaha humiminika na mtu huyu hatamani kumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tumeona maombi ya kububujika yana mambo mawili hapo. Tumeona jinsi Roho Mtakatifu anaweza kutembeza kuona mambo haya na yale kwa ajili ya watu wengine, lakini anaweza kuonyesha hata na kukumbusha hata mambo makuu aliyokwisha kufanyia. Na tunajua watu wakifurahi, mtu akifurahi anaweza akalia, mtu akifurahi anaweza akacheka. Namba C, Roho Mtakatifu anaweza kumkumbusha mwombaji maisha yake ya dhambi alizofanya zamani kabla ya kuokoka. Ndio, anaweza kuonyesha mambo uliyofanya zamani kabla ya kuokoka. Lazima utaingia uchungu, utaona uchungu sana, na kwa vyovyote machozi yatakutoka, lakini tayari umetakaswa. Ndani yako utasikia amani, utasikia furaha ya ajabu, na wala hutataka kumaliza. Oh, wapendwa, hayo yanaweza kumtoa machozi. Yeremia mtumishi wa Mungu aliomboleza alipoona Yerusalemu imepigwa. Alipoona Yerusalemu imepigwa, akaangalia ule mji, hekalu limevunjwa, milango 12 imesambazwa. Biblia inasema akaona mji umekuwa kama ganjo, umekuwa kama magofu. Akapiga magoti akaomba, huku kwa machozi akiomboleza. Akaandika kitabu cha maombolezo. Wapendwa, hebu tuone kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, kuna lugha za aina mbili, lugha za wanadamu na lugha za malaika. Kuna lugha mbili, kuna lugha za aina mbili, kuna lugha za wanadamu. Hebu tuone Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Nitaponena kwa lugha za wanadamu na za malaika. Wapendwa, hapo tumeziona lugha za aina mbili. Tumeona, twende Wakorintho wa kwanza 14:2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Narudi kusema ya kuwa hatuwezi kwenda mbinguni kwa kunena kwa lugha. Ndipo Mtume Paulo anasema katika Wakorintho 14:18, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno machache kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengi, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Wapendwa, unaweza kuona jinsi mtumishi wa Mungu Paulo alijua kuwa kutakuwa na watu watakaojifanya au kuigiza kunena kwa lugha, na hao siku hizi wamekuwa wengi sana. Ikiwa Paulo amesema akiwa peke yake, akiwa penye watu wengi, anaona ni vyema anene maneno machache kwa akili zake, lakini anapenda kunena kwa lugha akiwa peke yake, na anasema ananena kuliko wote. Nimesema hapo nyuma kuwa jinsi ya kumtambua anaigiza mambo mawili, ikiwa unamjua maisha yake na ikiwa anarudia maneno yale yale, hiyo tayari. Unapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu utatokewa na moja zaidi ya mambo hayo matatu, mojawapo kati ya mambo hayo matatu. Tumeshaona habari za kububujika, tumeshaona habari za kunena kwa lugha. Kwa sasa hebu tushughulikie habari za kuhutubu. Tuangalie habari za kuhutubu. Kuna kuhutubu kwa namna mbili. Kuna kuhutubu kwa kufundisha na kuna kuhutubu kwa kuomba. Wapendwa, hebu tuanze na kuhutubu kwa kufundisha. Anayehutubu katika kufundisha hutumia lugha inayoeleweka. Kumbuka hapo, katika jamii, kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, lakini lugha ambayo imezoeleka. Lakini hufundisha kwa ujasiri na kwa uwezo wa hali ya juu kiasi kwamba hata wanaomsikia hawapendi amalize fundisho husika. Unaona, hawapendi amalize. Sio rahisi mtu kugundua ikiwa mfundishaji anahutubu isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, mtu anaweza kuwa anafundisha neno la Mungu kwa lugha ya kawaida tu, kumbe tayari Roho Mtakatifu juu yake anamtumia kuhutubu, ananena maneno makuu, maneno yenye mamlaka, Anafundisha mambo makubwa, anafundisha yani hata wewe unayemsikia pale utamani huyu amalize, na unamsikia anatoa vitu ambavyo kwa kweli mara nyingine unaweza kuhisi kwamba si kwa akili yake, lakini hutamani amalize. Na anapofanya hivyo anasikia furaha ya ajabu na anasikia nguvu ya ajabu ndani yake. Wapendwa, huko ndiko kuhutubu katika kufundisha. Wapendwa, jambo hili mimi linitokea. Nakumbuka nilipokuwa chuoni miaka fulani iliyopita, mwalimu alifundisha somo la kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tu, tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Alifika mahali siku moja akafundisha, akafundisha, akafundisha. Tukiwa darasani watu wengi sana, mimi nimeona kama sura yake imebadilika. Nikamwona kama amejaa utukufu wa ajabu. Anafundisha, anasema mambo makubwa. Wapendwa, mtu anapofurika na kuhutubu, sio kwamba watu wote watajua kwamba sasa hivi amefika stage ya kuhutubu. Neno la Mungu kwa wale wanaokolewa ni nguvu yake, lakini kwa wale wasiookolewa ni upuuzi. Kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo wanaweza kufundishwa watu wengi, lakini wachache wakashika. Na ndivyo inavyokuwa. Sio kwamba wakihubiriwa watu kwa pamoja watabarikiwa wote kwa level moja. Hapana. Hebu tuangalie kuhutubu katika kuomba. Anayehutubu katika kuomba hutumia lugha inayoeleweka katika jamii, lakini huomba kwa ujasiri na kwa uwezo wa hali ya juu hadi walio karibu yake wanaomsikia hawapendi amalize kuomba, na hufika mahali wanaposhindwa kuomba, bali huendelea kumsikia. Pengine utasikia wakisema ndio, sawa sawa, hapo hapo, kweli kabisa. Ndio, kwa sababu wapendwa, wakati huo mito ya maji inabubujikia uzima wa milele katika kuomba, ndani yake inamiminika na hatimaye inawamwagikia wale watu, wanapokea. Na wapendwa, kama una akili nzuri, kama unaongoza vizuri na Roho Mtakatifu, unapoingia katika kuomba pamoja na wengine, usifanye mashindano. Sikiliza wapendwa, ndio maana imekuwa tunapoingia kuomba kwa pamoja, kwanza watu wengine wamekuwa hawajui kwa nini tunaomba kwa pamoja. Wapentekoste tunaomba wote, si kwa sababu ya fujo au kutengeneza kelele, hapana. Tunaomba wote kwa sababu huwezi kujua, yawezekana huyo mtu aliokuwa mbele kwa ajili ya kuomba ili awapandishe kwenye mlima wa Bwana, pengine siku hiyo kaamka vibaya, pengine ana mambo mengine makosa ambayo yeye hayaelewi. Kama ni mwanaume, pengine amekorofia na mke wake huko, sisi hatujui, lakini anaweza kuzuiliwa kupokea upako siku hiyo kutoka juu. Lakini kumbe inatakiwa huyo mtu tunapoanza kuomba wote waombe. Yawezekana Mungu akamsikia mtu mmoja mdogo kabisa huko nyuma, pengine bibi kizee, pengine binti au kijana mdogo ambaye hana cheo chochote, pengine nyaya zake zimeconnect, ana mawasiliano mazuri ya Mungu na Mungu. Na kawaida tangu zamani tunajua upako ulivyoshuka zamani kama Shekaina, ulishuka kutoka juu ukamiminika ndani ya hekalu, halafu ukasambaa. Kwa hiyo kama ulishuka sio madhabahuni, umeshuka nyuma kwa waumini, unaweza ukafika mahali ukishuka, Shekaina ikishuka kwa waumini itazunguka na wote watakuwa affected, watu wote watapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, huko ndiko kuhutubu katika kuomba. Sehemu nyingine Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia, lakini nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Wapendwa, tunapoingia kuomba sio kwamba tufike mahali tuombe kama tusiokuwa na akili, hapana. Ukiingia kuomba kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, utasikia maombi unayoomba na utasikia maombi ya wengine wanayoomba, utasikia. Lakini wale wasiojua, tunapoingia kuanza kuomba kwa pamoja, tunaweza kuingia kuomba, lakini huyu mtu anapoendelea kuomba, akimsikia mwenzake amepanda zaidi, naye anapandisha zaidi sauti, kuona kwamba ameniacha huyu. Anaona huyu mbona ameniacha, unakwenda kuachwa. Lakini kwa kawaida unapomsikia mwenzako anapanda, wewe shuka. Basi kama ni Roho Mtakatifu utabaki unachota kupitia kwake, mito ya maji itabaki inabubujika kukumwagikia. Unafika mahali ndio sawa sawa, kweli kabisa, hapo hapo ndio wewe ni Bwana, unapokea. Wapendwa, ndio maana siku hizi tunapoenda katika ibada zetu, Roho Mtakatifu hasemi na kanisa, kwa sababu tukifika mahali pa kuomba tunafanya mashindano. Tukimsikia mwenzetu anapanda, basi ameniacha huyo, ameniacha huyo, nami najitahidi. Unajitahidi, unakwenda wapi? Lakini ukimwona mwenzako amepanda, wewe shuka. Wapendwa, ndipo pale inapofika mahali tunaweza kukuta mahali ndani ya kanisa tumemwachia mtu huyu mmoja ambaye amepanda kuliko wote.
Na kama ni Roho Mtakatifu anamuongoza, anaweza akatokea mtu kutafsiri, wanangu sikilizeni, wanangu sikilizeni. Wanaweza akasema mtu mwingine, au yeye mwenyewe akafika mahali akatoa majibu, wanangu sikilizeni, wanangu sikilizeni. Wapendwa, nilipenda tujifunze mambo haya, lakini sasa tangu leo tujue ya kuwa aliyejazwa na Roho Mtakatifu sio lazima anene kwa lugha tu, bali anaweza kububujika, anaweza kunena kwa lugha, anaweza akahutubu. Narudia hapo, tangu leo tujue ya kuwa aliyejazwa na Roho Mtakatifu sio lazima anene kwa lugha tu, bali anaweza kububujika, anaweza kunena kwa lugha, anaweza kuhutubu. Wakorintho wa kwanza 12:8-11, Biblia inasema hivi: maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima moja, mwingine neno la maarifa mbili, mwingine imani, mwingine kuponya nne hiyo, mwingine matendo ya miujiza sita, mwingine unabii saba, mwingine kupambanua roho nane, mwingine aina za lugha tisa, kutafsiri lugha. Wapendwa, karama ziko tisa. Karama ziko tisa, na miongoni mwa hizo watu hunena kwa lugha ni mojawapo. Wapendwa, hizi zote ni karama za Roho Mtakatifu ambazo sio lazima kila Mkristo awe nazo zote. Pale Wakorintho wa kwanza 12:11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama anavyopenda. Mmesikia jamani? Roho Mtakatifu anatoa kama anavyopenda, sio kama unavyopenda wewe au kama anavyopenda mimi. Hapa tunaona Roho Mtakatifu anatoa kama anavyopenda, halazimishwi. Wanaotaka kumlazimisha ndio wanaopenda kuigiza. Wapendwa, kwa leo hii inatosha. Mungu awabariki sana, tuendelee kujifunza.